Sasa hivi kahawa yote tunayozalisha na kuuza nje tunapata USD milioni 52. Hapa kwa mti mmoja tunapata gramu 500 mpaka 700. Lakini tija nzuri, mti mmoja unaweza kukupa kilogramu 1.5 mpaka kilogramu 2 kwa mti mmoja. Kwa hiyo kama tungeenda kwenye tija ambayo tunaweza kuipata sasa hivi, tungezalisha sio tena dola milioni 52 bali dola milioni 157. Kwa swala la kuongeza tija kama alivyosema Mheshimiwa Rais, na ndilo tuliloweka kwenye bajeti, tuwe tutaendelea nalo. Tutashikamana na bodi ya kahawa kama ambavyo tumeshikamana na bodi ya pamba, bodi ya chai, bodi ya korosho na mazao yote kuongeza tija. Na kwa kahawa kuna sehemu watu wameanza kukata tamaa kulima kahawa. Rombo nakotoka wanadhani kahawa hailipi, lakini kwa sababu ya tija ndogo. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyozungumza, twende tukapeleke utaalamu, watu walime kahawa kwa tija kubwa zaidi. Tusije tukaacha kilimo ambacho tuna uhakika kahawa bado inanywewa duniani na itaendelea kunywewa na wanywaji wa kahawa wanaongezeka. Hata China ambao ni wanywaji wakubwa wa chai, unywaji wa kahawa unaongezeka kule. Kwa hiyo tusiache hilo. Hilo nilipenda nizungumze. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa bodi, tunazungumza kupromote unywaji wa kahawa ndani, tuendelee. Na bahati nzuri kama alivyosema waziri wetu wa viwanda na biashara, ni ukweli ni mshabiki wa kahawa. Yeye ukimtafuta hata pale Dodoma anajua vijiwe vyake, anakaa kidogo, na amekuwa mwanasiasa, anachanganyikana na watu, anakunywa kahawa. Mimi binafsi kahawa lazima ninywe ofisini, ni mfululizo. Kwa hiyo tupromote unywaji wa kahawa ndani, lakini tusisahau tuna uhaba wa fedha za kigeni kwa ajili ya kuharakisha maendeleo ya nchi yetu. Kwa soko la nje bado ni muhimu sana, na nje ni nje ya mipaka. Kwa hiyo nawapongeza wadau wetu, ndugu yangu Mheshimiwa Hamza, Aminza nimeikuta Nairobi madukani, tupige makofi. Nimekuta inauzwa. Mula nilikueleza wakati nasoma Sweden enzi hizo, Africa Cafe nilikuta Gothenburg. Sasa tungependa tuone kahawa yetu inasheheni kwenye masupermarket Afrika ya Kusini, Angola, Namibia, Botswana, Zimbabwe, Ghana, Tunisia, twende mpaka China, Japani na kadhalika. Lakini ili tuende hivyo, ni wazi tunahitaji kuendelea kuongeza nguvu kwanza kwenye ubora wa kahawa, na ili kuwa na ubora wa kahawa lazima tuanzie uvunaji kwenda mbele. Mwenyekiti wangu wa bodi unafahamu vizuri sana, tumekubaliana namna ya kukausha kahawa, kuondoa kuingia harufu ya vitu tofauti tofauti mpaka kuja kuvuna na kuuza. Tukipata kahawa nzuri tutapata fedha nyingi nzuri zaidi. Na pili, branding. Kwenu nyie wadau ambao tayari mnatengeneza kahawa, Aminza ni brand inaanza kukubalika. Africa Fair muda mrefu. Nilikupa siri moja Mula, mimi mashemeji zangu huko nikiwapelekea zawadi nisipoweka huko Africa Fair, wauliza siku hizi haizalishwi na ni nje ya nchi huko. Kwa hiyo hawa wote mnaozalisha kahawa hapa ni brand ambayo tunaweza tukaipromote kwa ajili ya kuiuza zaidi. Tutashirikiana pamoja kuongeza kufanya branding ili tuuze nje kahawa yetu. Sisi hatima yote, maendeleo na miradi mikubwa ya nchi yetu inahitaji fedha za kigeni. Kwa hiyo tunahitaji mazao yetu hasa yaliyochakatwa kwenye viwanda na kusindikwa yaweze kuuzwa katika masoko ya nje. Tuna SADC ni soko letu, East African Community ni soko letu, na nimpongeze tena waziri wetu wa viwanda na biashara Mheshimiwa Profesa Mkumbo, ametuongoza vizuri sana kuondoa vikwazo vya biashara kati yetu na nchi nyingine jirani, nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na huo ndio mwendo, ili sasa wenzetu nyie mnaozalisha muweze kwenda kuuza kule, tupate hizo fedha za kigeni. Hongera sana Profesa Mkumbo kwa hilo.
Ushirikiano huu kati ya TanTrade na bodi yetu ya kahawa ni jambo jema sana ambalo pia limetuleta pamoja mimi na wewe, kwa sababu mimi na wewe ni sekta zetu ambazo zinahusiana na lazima zisukumane. Kwa hiyo ni jambo jema.
Na niombe kwamba ushirikiano huu wa taasisi zetu hizi mbili na zingine uendelee. Lazima kuwe na muunganiko kati ya wazalishaji na watu ambao wanatafuta masoko kwa ajili ya bidhaa zetu. Hili ni jambo jema na ninashukuru sana. La pili ni fursa nzuri sana ya kuhamasisha matumizi ya kahawa hapa nchini kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu wa bodi ya kahawa. Unywaji wa kahawa bado upo chini 7% tu. Lakini kama alivyosema, ukweli ni kwamba soko la kwanza la bidhaa yote ni soko la ndani. Kwa hivyo tunapo promote export, tunapo promote mauzo ya kahawa nje ya nchi, lazima tuendelee kupromote pia hapa ndani ya nchi. Na moja ya hiyo ni elimu ambayo umeanza kuitoa, na tuwaambie tu Watanzania kwamba kwa kweli sisi ambao ni wanywaji wa kahawa, kahawa ina faida nyingi sana. Mimi nakunywa kahawa kikombe kimoja mpaka vitatu kwa siku, lakini wataalamu wanasema unaweza ukanywa kikombe kimoja mpaka vikombe 6 kwa siku bila changamoto. Kwa hivyo unaweza ukanywa kahawa zaidi kuliko bia na ukawa salama katika afya yako. Na faida za kahawa ni nyingi, zikiwemo za kiafya. Wale ambao wameanza kuwa na umri mkubwa kama sisi, inabidi wajue kwamba watu wanaokunywa kahawa wanaongeza umri wa kuishi 25% ukilinganisha na wale ambao hawanywi. Kwa hiyo ni jambo jema. Vijana ambao wanasoma, walimu, ukinywa kahawa unaanza upya kabisa katika shughuli zako. Kwa hiyo ni kahawa ina faida nyingi sana, na tuendelee kutoa elimu ili Watanzania wengi zaidi waendelee kuitumia kahawa, kwa sababu pia unywaji wa kahawa unaonyesha ustaarabu. Moja ya namna ya kupima ustaarabu katika nchi, unaangalia kiwango cha unywaji wa kahawa, sio kiwango cha unywaji wa pombe, ni kiwango cha unywaji wa kahawa. Ile jamii ambayo wanakunywa kahawa sana, maanake pia kiwango chao cha ustaarabu kimepanda. Kwa hivyo tutumie kahawa kwa sababu sasa sisi ni watu wa uchumi wa kati. Lakini tukifanya hilo, tuendelee kuwahimiza watu wetu wa viwanda na wazalishaji wa kahawa, tuendelee kuboresha ubora ili kahawa yetu iendelee kuwa bora katika nchi mbalimbali duniani. Lazima kahawa iendelee kuwa bora na tuendelee kuchochea uuzaji wa kahawa nje ya nchi. Lazima tulenge kwenye kuonyesha kwamba kahawa ya Tanzania ni bora na watu wengi katika mashelf ya masupermarket kule nje tukutane na kahawa ya Tanzania.
Sema miaka 3 iliyopita tulikuwa humu ndani na tukaonja kahawa kwa mara ya kwanza tulipointroduce hii subject au hii agenda ya kunywa kahawa, na yeye ndiye alitushikia kile kikombe na akakipigia promo kweli kweli, waandishi wakafanya coverage kubwa na watu wakajua kwamba Tanzania tuko serious katika kupromote domestic consumption ya kahawa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kuanzisha kampeni na kuiendeleza leo ukiwa waziri. Hongera sana Mheshimiwa. Kabisa sisi tulioko hapa sote tunaweza tukawa na banda letu na watu wakajua kwamba kahawa ina nguvu ya kipekee katika uchumi wa nchi yetu.
Zao hili la kahawa ni maarufu sana. Zao hili ni kinywaji namba 2 duniani baada ya maji. Yaani ukifanya takwimu zote za unywaji wa maji, juisi, matunda na kila kitu, chai, lakini kahawa ndo kinywaji namba 2. Huko nyuma kahawa ilikuwa inazalishwa kwenye nchi zinazoendelea na kutumiwa kwenye nchi zilizoendelea. Lakini leo hii tunaanza kuona mpaka nchi zinazolima na zenyewe zinatumia kahawa. Brazil kwa mfano, nchi namba 1 kwenye uzalishaji wetu, sasa hivi ndio nchi namba 2 kwa unywaji wa kahawa duniani, ukiondoa Marekani. Kwa hiyo nchi zinazozalisha kahawa na zenyewe zinakunywa kahawa. Kwa sisi hapa utamaduni wa kunywa kahawa ulikuwa zaidi kwenye mikoa ya pwani na visiwani Zanzibar, ukilinganisha na sehemu nyingine za bara. Na vile vile wote mnafahamu katika jamii zetu kahawa imekuwa ni ishara ya ukarimu na heshima. Profesa wangu na mwenyekiti wangu Mama Kamzora, kule ukienda kanda ya ziwa ukikaribishwa tu unapewa kamwani kwamba karibu. Kwa kweli ukienda Bukoba usipopewa mwani, Mzee Hamza anajua wewe ugeni wako una mashaka. Kwa hiyo mtu akikukaribisha kwa kahawa, hata huko zamani watu walikuwa wanachanjiana kahawa. Ukiona kwenye Bunyoro Conquerors, watu walikuwa wanapeana undugu kwa kahawa.
Hiyo kahawa kwetu sisi ni zao muhimu sana. Hivi sasa asilimia kubwa ya unywaji uko kwenye vijiwe. Wale kweli ni wanywaji. Ukienda sehemu nyingi utakuta kuna vijiwe vya kahawa. Matumizi mengi kama walivyo wenzetu ya hotelini, kwenye coffee shops na restaurant ndio yanakuwa. Na kwa sasa hivi sisi nchini kwetu yako zaidi kwenye mfumo wa kahawa mumunyifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania leo hii ina jumla ya viwanda 28 vya kukaanga kahawa. Vimetoka kwenye ile kahawa iliyotoka kwenye viwanda vya kukoboa kwenda kwenye viwanda vya kukaanga. Tuna viwanda 28. Lakini pia tuna viwanda vya instant pekee sasa hivi vikubwa viwili, na cha tatu ni cha Africa wanajenga. East Africa hakuna hivi viwanda. Consumption yake kwa mwaka vinaweza vikioperate at optimal capacity, viwanda hivi vinaweza kutumia tani 20,000 kwa mwaka na hata zaidi. Kwa hiyo tuna fursa ya kumaliza value chain hapa hapa nchini kwa karibu 40% ya kahawa tunaozalisha nchini. Inaweza tukaimalizia value chain hapa nchini. Na tukinywa kahawa hapa ndani, moja, tutakuwa na soko la uhakika. Pili, ajira. Tatu, thamani ya zao. Na vile vile la mwisho, sio kwa umuhimu bali kwa ubora, ni kwamba tutaboresha afya zetu. Kahawa ina ukinzani dhidi ya magonjwa mengi sana. Hepatitis, gout, arthritis ni mengi, licha ya kuchangamsha mwili.
Tanzania imeingia kwenye uchumi wa kati, kwa hiyo unywaji wa kahawa utaongezeka, na hii sina budi kuona kwamba Brazil walikuwa ni largest producer duniani, lakini sasa ni largest consumer duniani nayo. Kwa hiyo na imani kwamba tutapoelekea nchi yetu nayo itakuwa ni consumer mkubwa. Lakini kwa upande wetu kama wadau na wazalishaji wa kahawa, tunaomba serikali iangalie kwenye masuala ya packaging material na hasa kwenye masuala ya duty na tariffs. Haya yataweza kusaidia kutuwe competitive zaidi kwenye soko la hapa nchini na la soko la jirani.